Serious. They are never serious. Kama mtu ni kanisa kama inafaa kufika saa 3 lakini saa 6 na kitu. Niguo tengerete. Kuogeke atia? Saa 6 na kitu. Na no wenda koma igwathikire we. Iguguthekerera na ikurundani. Takuchekelea na ikurundani. Hey, tell your neighbor, be serious in gospel, my friend.
Be serious in the gospel.
Ha, msalimie mwambie you have to be serious, my friend.
To be serious.
Adui zingine za hichi maisha yetu lazima tuwe serious tuziweze. Haleluya.
Amen.
Hii ni Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kanisa ikaage mwaka haijakuliwa buzi buzi. Utirigura no mucere na nyama tuiguruthagia haha kiro. Murugite kunjitira njitirio ihurukite ihurukite. Ya wa mbui. Mama Mbui yako wapi? Mama Mbui tuko naye Meru. Mahali tulienda kumeandaliwa kondoo nono hapo iko hai. Ĩgĩthĩnjwo ri. Angariboti ingĩ angahe ai. Tell your neighbor you have to be mature in this gospel. Mwambie hivyo.
You have to be
Msalimie mwambie lazima ukomae katika hii gospel, my friend. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tupende Bwana, tumuinulie maibada kamilifu.
Amen.
Mimi sijaifanya hapa ibada na mzaha. Hai. Na kama hata nikupeana pesa napeanaga sana. Kwa Mungu akaniambia juzi enda driving Njoroge, go to driving now. Nutira makania kuria ngari ikuma. Na to mwaka njire kanitha ingurire ni ndi wa Ngai ĩ. Ciamani ati we ciana mwaka njire kanitha ingurire. Oh! Mungu wako ako hai.
Ti nginya.
Ni no neo safi o uguo kiona atari itheru. Ni ndi muhunjia arĩa maneagwo cabi cia ngari ta bote maikare nacio. Hata naiti yakwa na watu, mchungaji utaenda na gari yangu ukiwa na mashughuli uendage na gari yangu. He. Ngai aranjĩra we. Bwana asifiwe.
Amen.
There is God in heaven. Hatufai kutafutiliaga hii kanisa. Kama umeona huyu mzee akipona, mama yako, hebu simama juu mama. Huyu mama alikuja hapa na sukari na pesa na kila kitu. Mama unaona hapa ni aro ukaro muthi.
Amen.
I told you kwa hii kanisa not unless ukose kutii Mungu miaka ni 120. Sasa ungenigana na mirongo tamwire.
120.
Haya, msalimie mwambie ni 120, my friend.
120.
Ule naye mwingine unaona pale, pigie ule mama makofi. Mama simama juu. Huyu alikuja hapa akiwa ameinama. Na alikuwa ameenda kwa kanisa zingine ameitizwa 50,000 na asaidiki. 50,000 mapesa na wachungaji wengine wenye hawana Mungu. After he came here, I threw all those medicine in the toilet. And they are alive. Amemwe. What a God like that.
Amen.
Ngai wa muthemba ũcio wamuonire kwe. Na ũrĩ ũngĩ no korwo na itherũ rĩa kĩrĩu we.
Itherũ rĩa kĩ?
Muse your neighbor, musaha unatoaga wapi?
Mzaa unatoaga wapi?
Tikutoa fungu la kumi kwa hii kanisa lazima ufosiwe. Ine? Watu wa hii kanisa ya roho ni wale wale watu ambao hutoa pesa kwa mfuko wakiwa wanaziangalia. Ine? Ako na 2,550, aenda gwetha 50. He is finding 50. Na inakuja kama secretary, nadhani hizo pesa zimeweza kukuondokea, zenye zimefinywa mpaka sijui zimefinywa mpaka wapi. Zimefinywa, zimetoa rangi. Haleluya.
Amen. Na kuinyunyisha damu. Damu yake kando kando katika madhabahu iliyo hapo mlangoni pa hema ya kuku.
Kwa hivyo kutabarikiwa, kuna mafuta itamwagwa hapo area hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Patabarikiwa katika hiyo madhabahu iliyo hapo karibu na mura, iliyo hapo karibu na itabarikiwa na diposa iweze kufanya yote kazi Mungu anahitaji.
Na mlango. Kisha atachuna sadaka ya kuteketeza na kuita vipande vyake.
Ataita ni kusema kwamba atachinja hiyo kondoo. Kwa hivyo kondoo ni kusema hiyo ibada tuko nayo leo sababu iko pale kwa nyumba na ni mingi, ni kumaanisha ya kwamba itakatwa shingo, haleluya, na itamwagwa hapo chini na itashughulikiwa vipande vipande, ichomewe Jehova.
Amen. Kisha wana wa Harun watatia moto juu ya madhabahu.
Unajua kwa nini nasema washirika haswa viongozi wa kanisa lazima wawe serious? Haroni hawezi peke yake, anahitaji wana.
Wana ni hawa watu ambao nazaa nalea for them to be something tomorrow. Ngai akandũranyita. Tia kwĩrwo nĩ wanjie gũkũma ngoma kanitha na ũkĩrũndaga andũ atĩ wĩihũrie ũndũ ũreka. Ei, nigue. Unajua wengine wenu hapa naona katikati ya watumia hakuwezi kosa kamoja kanaweza hegesu. Unajua hapa sasa nimewaachilia wamama nani wanakemea pepo, wanaombeana. My friend, hiyo ni mtego iko mbele yako. Ukikosa kujihadhari. Hapo, hapo, hapo. Kipawa uko na kukemea pepo. Unaweza hubiri sana wewe kweli? Vipawa ni nyingi. Zinachokosaka mtu maishani. Na Mungu anainua mtu from one level to the other. Tena katika haraka ya maundu. Msalimie mwambie acha haraka ya mambo. Hey! Unajua utaombea hapa mtu muaguse atapike, mwingine agojee nje. Hiyo nguvu yote na uko chini ya mtu. Ndivyo mtu anaambiagwa, hiyo nguvu yote aki na uko chini ya mtu. Si anakufinyiliaga, anakupeaga nini? Haleluya. Iguo niguo mundu oragio na nĩ marĩ mwe wĩna ng'aragu ya nginya mbia ĩ. Haleluya.
Amen.
Nasikia wengine wanakuambia kuja tukusupport hata tunaweza simama na we. Nasimama na mimi nakutafuta sikuoni. Unaenda unaisha. Haroni ako na wanawe. Wakoi hukujileta hapa. Wajeri muthuri na wajeri mutumia. You never came here alone. You were brought here by God. Tero cio wi mwana wa mundu ta mwire.
Ni mwana wa Mungu.
Ah, msalimie mwambie wewe ulizaliwa kiroho na wewe ni mtoto wa mahali fulani, mwambie hivyo.
Wewe ulizaliwa kiroho.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna Mungu mbinguni muweza wa yote. Mtu Haroni lazima ahitaji wana wa kusaidiana na yeye kazi. Imagine ile kazi tulifanyia mchungaji hapa kama nikikuwa peke yangu na bibi yangu hapa. Yeye tugitue na mutumia tumuthiururuke hau. Ah, muthoni. Kazi ngumu na iko na aibu. Lakini mbinguni naona watu wameshikana, wana wamezaliwa, wamelewa, wamekuzwa. Mambo yote inakuwa mazuri. Hey! Ukiitwa hospitality, usiitwe mu hospitality team wa mwaka moja. Mwingine heire mihango kwa ritoha. No akurie thino ni yaku. Ndiri we hii barabara kutoka Githurai kwenda Thika hakuna milima.
Iko.
Kwa nini unataka kufika pale Toro ujaribu kuhepa hiyo kamulima? Niwe gatagati ga kamulima kau kwanja kwira andu ni maria uragerera. Ithuĩ tũtiragerera tugakira. Tero niba tunapitiaga tunanyamaza.
Tunapitiaga tunanyamaza.
Msalimie mwambie tunapitiaga tunanyamaza.
Tunapitiaga tunanyamaza.
Kuna mambo tunapitiaga tunanyamaza mtu wa Mungu. Edi, riu ndathira kwira mathina makwa ũrandeithia gũgũteithia riu rĩ, nĩ gũkũroga biũ we. Kuna wakati napitiaga mashida. Kuna wakati tukiwa na bibi tunafika kwa kamulima, hili ni kabatĩte ũguo. Tukifika hapa namwambiaga, God will come. Ndokĩte rĩ na ona mũthĩ no ego.
Wewe.
He will come into our problem. Ti nilifungiwa nyumba. Ihingagwo ĩ. Kama uko hapa hujaifungiwa hiyo nyumba umekomboa, jiandae siku moja. Hilo sio no mwaka wĩharĩrie. Kama uko na ploti ndani yako na Mungu ameamua siku moja lazima ukue kwako, ni lazima ulie siku moja kama Hana. Samueli hapatikana kirahisi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kwa hii kanisa kuna mama amesema hapa amekuta, kuna mama amesema hapa amekuta asubuhi watu wote wa hii kanisa wamechangamuka. Si ati hatuna mashida, kuna mambo tunapitia hapa na pale, lakini Mungu wetu ni mkubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii kanisa ni kwa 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 hivi. Ti ukinyira tena igeiro ati umefika mapema umeweka viromo hivi. Hii ni mara uragerera ni ũrarĩire. Wewe tũgwĩke atĩa? Ngai ũheanaga irio ti ithuĩ. Haleluya. Tell your neighbor, be strong my friend. Hini ni leo huna pesa, kesho uko nazo. Ni utachekelewa na maneiba na hapo, lakini one day ndio tu atasema, he, na mtu wa hiyo Mungu ni mtu wa hiyo mtu ni Mungu. Hii kuna wakati nimekaa mkode hii kizito, mkode, mafuruta, turuza tatu. And I was always strong. Hakuna mtu nimeiombea hiyo miaka yote akosa kupona. Wengine nilikuwa naenda kuona mafuruta, maisha magumu, kisati kia workshop kimejaa marangi, lakini sababu ni Mungu ametumana lazima afanye muujiza.
Amen.
Mpaka siku moja nikaongewa sana ati nimekaa sana bila kuoa. Kuoa yeni? Na Mungu alidiriza hiyo mambo sana na sababu zake. Kuogewa, angalia. Haleluya.
Amen.
Na wasema ni hata nilikuwa naenda home kwetu nyumbani nikifika Disemba, sababu hii kwetu nitoka kitambo sana. Kufika kwetu Disemba, najua ukienda nyumbani lazima upitie supermarket.
Na nikasema na mnabii akasema, kwa hii kanisa ukitaka kwenda nyumba don't go empty handed. Ukienda empty handed usiende kusema pasta yenu ni Njoroge. Wathi kujambithia niki? Ingia supermarket pale thika wa Eriki. Beba na ubebe hiyo vitu na karatasi inaonyesha nini kiko ndani. Inaonyesha hiyo unga ya ngano, mkate ile kubwa ndio inabebaka tu na mkono ukifika stage. Toa mkate ile kubwa, wekelea kiande. Kae kurime nyekana atia mwathi wakwa ati nĩ njĩtĩ ĩrĩkĩte nĩwe mwathi hakwa niĩ mwene kana andũ acio aitũ ithĩto rĩrĩ ingĩkĩinũka niĩ ndĩ mwega. Haleluya!
Amen.
Ni lazima ujiheshimu. 2000 kupitia nazo hapo, kwani utasota namna gani? Na ukienda na 2000 kwenu umeacha ukiwa sawa, utaweza kulika na mchungaji wenu. Niĩ ndirĩ mũthĩni atĩ nĩkũigĩrĩra thĩna mũingĩ. Mimi sio maskini. Mungu amenibariki sana. Chama niendelea. Kwa hivyo mwambie neighbor, wewe ulifika. Mama Rabu, wewe ulifika, ulizaliwa mahali. Wewe ni mtoto wa Haruni. Tulia kwa Jehova, hata mauzito ikuje na maugumu ona ngũhũre ndĩ mwacirika mamenye niwe ndahũra. Ndukamake. Nĩ ũcio ngĩrĩ mwene ũtamũragwo rĩmwe.
Wewe mwana utamũragwo.
Nĩ no ngũhũre ũkwa andũ mathiĩ makiuga nĩ tayo kwĩragwo. Tigana nao mere, I was born there, I belong there, I'm any. Kaĩ mũciari abatiĩ kũhũra ciana cia neighbor? Piga kwa watoto wake. Sasa wakamenda. Tell your neighbor you are loved so much here.
You are loved so much here.
Salimia mwambie unapendwa sana ini. Wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu wa Jehova, wewe ni mwana wa Haruni.
Unapendwa sana. Wa Jehova.
Hai, wewe ni kuhani mkubwa.
Amen. Watatia moto juu ya madhabahu
Wakati ya moto juu ya madhabahu kuna moto itatiwa pale. Na sasa unaona watawakisha kamoto, kamoto utakaona tu wewe.
na kuzipanga kuni juu ya moto.
Na kutabagwa kuni, kuna kuni utakuta pale nje, kuni fulani, kuna kuni. Ajeri. Ajeri kwena ku. Kuna kuni utakuta pale nje, kuni ziko, hayo na tu ni mchezo. Sema ni nakwira uthekere. Endelea, endelea, endelea jamani. We, sio maandiko inasema kuni. Ama ni yangu inasema kuni jameni. Akawekelea kuni juu ya hiyo madhabahu. Juu ya mahala pale, eni Sema ni umepotea.
Nimepotea.
Au.
Tuko mstari 8. Kisha wana wa Harun,
Kiza wana hao
kisha wana wa Harun, kisha mwana wa Harun
Sema ni ndio sema ni tena sema ni hebu pigia sema ni makofi mema. Shida ya chairman alipokuja kwa hii kanisa akachaguliwa chairman. Unajua amekuwa chairman muda mrefu. Sio tu Emmanuel. Mpaka alikuwa anafika mahali na shida, huu chairman naguo. By the way, kuna neema inaisha kama mjui. Kuna neema huisha, neema usiaredi kwa sababu usiaredi ni wa miaka 3. Usiaredi neema inaishaga. Na ikiisha imei?
Imeisha.
Na ikiisha charedi anaweza kuongea vibaya. Ukisikia charedi fulani anaongea vibaya jikoni, anaongea hapa kama anatusiana, ni neema hakuna. Na ukisikia neema imeisha, tuna advise watu, ukisikia neema imeisha, hata tulia kwa nyumba kwa muda kama wiki mbili. Angalia, horera muci. To no arie uru no uthuguthuke andu no marume no macinure. Na sio kupenda kwako, neema neema ikiisha unafanya kazi kigumu ya ai cha nguvu riu nduri mundu utangĩringa ikobi nĩkĩ mũrangiĩra inyuĩ ona nĩ ngũtiga.
Imeisha.
Ni neema inaishaga. Haleluya.
Amen.
Inapoisha huyo mtu akose kujielewa, haendagi ba haswa hizo maofisi hiyo. Hata neema ureferendi ikiisha inaisha. Ureferendi ikiisha huwezi jiforce ya usini hapa hii ofisi zote ikiisha inabidi uende roho ingine, na ikiisha inaletaka tufujo fulani.
Imeisha.
Ciarĩ ndĩ rĩmwe ũkaigua tũraria ina mĩaka ta ĩtatũ na hau rĩ, ũkaigua ta he kĩũndũ toraigua to ngĩgũ kũma andũ kĩmaragĩria ti kwendaine, ũkanjĩra niĩ mũhunjia ndĩraigua aca kina ngoro ngoretwo nayo ĩtarĩ nje, rĩu ũrendwo ngoro ĩngĩ o ũndũ ũngĩ, si uchapwe. Unaponyenyekea lazima mambo ibadili.
Watazipaga kuni zilizo juu ya ya moto uliopo juu ya madhabahu, lakini ni matumbo yake.
Matumbo. Matumbo ni nguo icio wonaga pale, kuna jacket kwa hiyo kondoo, kuna maturuza, lakini pia kuna mablouse, nguo za ndani na huko. Icio ciothe rĩu matumbo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mekũhĩa rĩ, matumbo maikaraga nda, matumbo inakaa kwa matumbo, maini inakaa kwa tumbo. Bwana asifiwe. Iko na huko ndani. Kama uko hapa na tumbo yako iko na shida, unahitaji operation, hiyo operation ni leo inaondolewa na Jehova. Haleluya!
Amen.
Atashughulikia hiyo matumbo, hiyo ulcers, hiyo pressure, hiyo ambayo haionekani na macho ya mwili iko na huko ndani. Mungu ataishughulikia venye hujaiona. Ĩni. Toro gũtirĩ ũndũ ũremaga Mwathani. Msalimie mwambie hakuna kitu Jehova hawezagi. Siamani endelea.
Na miguu yake.
Na miguu pale kuna maturoza, wakati maturoza hiyo itakuwa hiyo ya kondoo, hiyo miguu iko hapo ndani. Wakati itakuwa Mungu anaishughulikia na inachomeka, wote walio na shida za miguu lazima miguu itapokea uponyaji. Wote walio na shida ya thong'oa, sijui magoti, sijui uko na arthritis ya miaka ngapi, hiyo inapona ni sababu ya Jehova. Ĩro ũcio ũngĩ magũrũ nĩ mahona, mĩbuto rĩrĩa ĩkũhĩa ĩigĩte hau. Hiyo maturoza, kama kuna kofia itafanya watu wapone kwa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine hwea, wengine hwea. Hiyo shida yote uko nao, laana zote lazima zitaondoka. Endelea.
Ataiosha kwa maji
Ataiosha kwa maji.
na hayo kuhani ataviteketeza vyote juu ya madhabahu.
Kwa hiyo kuhani atateketeza vyote juu ya madhabahu, na wana Haruni kazi yao ni kukaa wakirusha pale, inachomeka vizuri vizuri na mambo yote inakuwa mazuri.
Madhabahu. Ili iwe sadaka ya kuteketezwa.
Iwe sadaka ya kutekete. Bwana asifiwe.
Amen.
Iwe sadaka ya kuteketezwa mbele ya Jehova. Hii ni maibada na ni maandiko, ni lazima tuitumie.
Dhabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto.
Ya kusogezwa kwa njia ya moto. Bwana asifiwe. Inasogezwa kwa njia ya moto, inasogezwa kwa nani? Mbele ya Jehova. Eni, before the Lord, na njia ya moto. Hivyo ujue hiyo moto ambayo itawaka hapo siku ya leo, hiyo ni kusema ya kwamba itakuwa ikisogesogesewa Jehova. O ũrĩa ũgũthiĩ ũgĩakagĩrĩrio ũgĩakanaga, noguo ũgũthiĩ ũkinyĩire Ngai na njĩra ya magegania. Hiyo ibada nilikwambia tusilete hizo vitu, na tutakapozileta zenye zitabaki zikichukuliwa zenye ni mzuri, nikakwambia zenye ni marimaida ni za Jehova, hiyo maviatu, hiyo mahoteva, hiyo majaketi, matrouser, they are weighted well by God.
Ya harufu ya kupendezwa kwa Bwana.
Harufu ya kupendezwa kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Nataka uelewe ile moshi itatoka pale wakati tutakuwa tunateketeza ile ibada ama ile kondoo ambayo Mungu ametupa siku ya leo. Maandiko inasema hiyo harufu, hebu rudi hapo tena chairman.
Ya harufu ya kupendezwa kwa Bwana.
Ati hiyo harufu itapendeza Bwana tena zaidi. Kwa hivyo wakati wote itaanza kuchomwa hiyo kondoo, sababu itachomwa. Itakapochomeka kuna mahali moshi itaenda, it will just go up where the road is. Na ikifika hutakosa kujua. Sasa sio kino ulimenya. Msalimie mwambie utajua tu tafadhali.
Utajua tu tafadhali.
Ikifika mbinguni hutakosa kujua. Mungu akinusa nusa, sabati kaa chini. Hiyo ni nini? Tiana rigo icio muthi rigo icio. Wanataka upitwe na neno. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Wapi mama Abui? Nani ako na watoto? Nikesia? Nao watoto wote na wahitaji. After ibada. Mali inasema harufu hiyo itakaposogezwa mbele ya Bwana kupitia hizo vitu kuchomwa, maandiko inasema ya kwamba itakuwa ya kupendeza mbele ya Jehova. Ikipendeza Mungu, nadhani kutakuwa namna gani wewe? Utadhani kutakuwa namna gani?
Uzuri.
Ate kuzuri sana. Haleluya. Itakapofika mbinguni na itamfurahisha, maandiko inasema ya kwamba atafanya maajabu. Adui zote zako ukiziwekelea hapo, harufu ifikie Mungu, ni lazima ashughulikie. Haleluya.
Amen.
Na wengine hiyo hao maadui nao watu ambao wanafuataka maisha yako, hata wengine watu fulani umejaribu kujitenganisha nao ulishindwa, Mungu atakutenganisha leo. Haleluya.
Amen.
Itakapofikia Bwana hiyo harufu, ngoja nikwambie, kuna mambo utajionea pale nje, na Nataka nikuhakikishie ni mambo ambayo hujaiona maishani. Ero sio maundu maria uthiite kuona ndũrĩ wamona we. Msalimie vai mwambie ile mambo unaenda kuona hujaiona tena. Haleluya! Hiyo shida iko kwa tumbo yako lazima Mungu aitoe. Hiyo shida iko kwa miguu lazima Mungu aitoe. Hiyo shida iko kwa kichwa lazima aitoe. Haleluya! Hiyo nyoka ilivija kwa bedroom yako ndio mkosanake na mzee lazima ijitokeze. No wakekwe. Kwĩ Ngai matu-inĩ.
Amen.
Hakuna mzee anaweza kaa miaka 5 hataki kuokoka, ni kufugwa na manyoka. Ni kufugwa na mapepo. Harufu ikifikia Mungu nimekuambia hata utahitaji kuelezwa. Kuna mambo utaona hapo nje na nimekuambia ni mambo hujaiona.
Amen.
Maũndũ matarĩ monwo,
Maũndũ matarĩ maiguo.
maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ we nĩmo Ngai atũigĩire atheruke wa ũrĩa witũ. Rĩu ti ũguo oigĩte nĩ watogete, ũmũthĩ ũgũtoga ũrĩa ũtarĩ wona. Mzee alitoa moshi. Mtu akitoa moshi. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ kuma ĩrĩa ĩtigari, ĩrĩa ĩkũhuhũka yothe. Mwenye ambaye ako hapa ako overweight na sio kupenda kwake. Lazima hiyo weight Mungu aibalance. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nini? Mzee aliniambia nasikia kama mguu mmoja ni fupi. Umuthi ukure hiyo ni Ngai. Leo ataurefusha. There is God in heaven. Wewe ambao una shida kwa ile biashara utaweka ni gani, Roho wa Mungu ni yeye atakuongoza. Unajua shida yenu watu wengine wa Kristiano hapa, sababu ya kukua na upungufu wa kujiinulia ibada. Kila mtu wengine hapa wameweka biashara 40, wengine 25, wengine 15, na hakuna inafauliki. Why? Niko kaira kaige. Hallelujah.
Amen.
The Holy Spirit should do his work in your life. Malaika wanafaa wakuinue. Kama mahali mimi nilikuwa na workshop, wenye ambao wanajua mahali nimekuwa na workshop, sikujipeleka hapo. By the way, wakati nilikuwa natafuta nyumba, kuna watu walikuja wakaniambia, Mchungaji Njoroge, Mungu ametuambia, amesikia maombi yako, enda mahali fulani uchukue nyumba hapo. I went and I took that house. Hallelujah.
Amen.
Hiyo hapo nilitolewa na Mungu ni sababu ya kuniambia wachana na hii kazi. Na ilinisaidia sana maishani hiyo kazi. Wengine hapa wameweka biashara nyingi jamani. Hata wengine hajuagi yenye anafaa kuweka. Utaota nayo usiku wa leo.
Amen.
Ni ukorota ukianĩrĩra nguo okorwo nĩcio ũbatiĩ kwendia.
Amen.
Utaota ukianĩrĩra nguo ukiuza mahali. Mwingine akiuza duka, mwingine hardware. And God will provide capital.
Amen.
Kenya yetu inakuja kukua mzuri hivi karibuni. Very soon.
Amen. Amen.
Ni sababu nimekuambia adui za nchi yetu tunazihagira pale. Hawezi kuja kututisha hapa kama wachungaji. Wachungaji ndio tuko na jawabu ya nchi. Haiko na politician, haiko na nani, it is on the heart of the people of God. Hallelujah.
Amen.
Harufu njema ikifikia Mungu, mambo itabadili.
Tabadilika.
Ngoge ndienda ume, Ngoge. Sitaki utoke na nataka tuendelee tukimalizia na Mungu atakubariki tena zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulize your neighbor, are you ready for that? Muulize your neighbor, unasikia kupeana akina nani? Ni maroho magani unasikia kupeana kwa Mungu? Ipeane yote. Au kasichana unajua kana kuwaka na rafiki na bwana yako, si ukapeane. Katakusumbua hadi lini? Wetere gatuike cucu mwinako. Jehova si nikaonee huruma. Haleluya.
Amen.
Kuna Mungu aliye
Hai.
na mwenye nguvu zote. Nataka uende Second Samuel. Harufu ikifikia Mungu, nimekuambia kuna vituko utaona, utaona vituko wewe. Ndio utajua watu wanakuwa na mapepo ndani yao watu. Haleluya. Unajua kuna pepo ilisema ya kwamba hutaenda kwa kina mzee, mzee hataenda kwenu. Ni pepo. Ni lazima tuiue.
Ngapi?
Haleluya. Sasa ni andiko the, andiko the. Light everybody there. Kesho tutaongea mengine lakini leo ni leo.
Leo.
Haleluya.
Amen.
Nini? Hatupei magari na Mungu tukacheke nayo makrusade. Ni ya kwenda kushughulikia maadui wa nchi. Waganga na wacha na madevil worshiper. Haleluya. Mamu wa ule mwihoko tu. Usijali unajiambia yako unasikia kama sauti, unyite masauti macio ngwire Ngai ndamaigirira hau. Nini? Sijui uko na kesi, mtu fulani amekesi na yeye miaka 3 2, ati anatumia pesa yake kukusukuma. Wekelea hapo.
Hagira. Kusumbua hadi lini? Haleluya. Nini? Ha? Soma kitabu hiyo ya Second Samuel 24:25, 24:25. Bwana asifiwe. 24:25. Na Mungu atakubariki zaidi na atakutendea mambo mema. 24:25. Second Samuel 24:25.
Second Samuel 24:25. Na tusome. Naye Daudi
Naye Daudi
akamjengea Bwana madhabahu huko.
Huko akamjengea madhabahu. Kwa hivyo kuna madhabahu iko pale nje na imejengwa ni kwa ajili ya kazi ya Jehova.
Akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Amani.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo pale kuna sadaka tutatekezea Bwana, naye kwa mfuko wako ujiandae na bahaza mzuri, sababu ya sadaka ya amani. Adui waishe na tudai amani ya nchi yetu, ya boma yako kila mahali. Wewe unakaaga kama unataka kutoroka kwa boma yako, hutoroki. Tell your neighbor, wewe ulifika na uliolewa kitambo sana. Sitanyolewa huku sijui ibwe. Boma ni kama moshi, sio yako. Haleluya. Nipenda boma. Na unapoipenda mambo yote inakuwa mazuri.
Mazuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tupigie Yesu makofi sababu ni Yesu mwaminifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujiandae na sana. Nikakwambia kwa hii kanisa, ukitaka kuwezana na Jehova na kuenda mbali, kuwa mtu wa masadaka. Mungu ni Mungu wa masadaka. You cannot keep on praying for our country. Mapepo ingine haitatii maombi. Mapepo ingine lazima uinue sadaka. Whether you like it or not. Haleluya.
Amen.
Wacha kuulizaga mtu Mungu maswali na kifua. Mungu sio wako ama mtu fulani mwa rika lako. Mambo ingine inua sadaka, inua ibada, uulize Mungu maswali.
Maswali.
Ibrahimu aliuliza, nitajuaje hii mambo unaniambia ni ukweli? Maandiko inasema Mungu akamwambia nipe dume wa miaka 3, kondoo wa miaka 3, jiwa, kila kitu, na akaambiwa hivyo ndivyo kuko na kukakuja kutimia. Thina waku ni kwihoka moko matheri. To ucio ngiri muthiaga kwĩ Ngai atia ta mũrie.
Ũthiaga kwĩ Ngai atĩa?
Mũrie rĩu ũthiaga rĩmwe kwĩ Ngai atia? Nginya mũhunjia tarĩ nyona andũ makora gũkũ mandĩ mũndũ na mĩtugo ndĩrakania ndĩrĩiguaga mũthoni. Honorably. Ĩni. Honorably. No kahe rũgano rũigana mũkwa. Na no gũgĩtia moko. Ngakĩhoya no igua nĩ njiguaga mahoya kana nĩ Ngai.
Ngai.
Yani Mungu anilete hapa mande no we ndũrenda gũtambũra atĩrĩrĩ atĩrĩ mwaigua ta me hau wĩ mũthĩni mũno ndũrĩ kĩndũ. Ndũkue gacui ũndehere nĩ gũthiĩ kũrera. Cibebe gacui. Ĩĩ kau wĩnako gatigarĩte kamwe hau cingĩ ciakuo nĩ rwĩgĩrĩ ndũndehere. Bwana asifiwe.
Amen.
Si uniletee mandizi ya dhate, hiyo iko hapo. Imeiva. Yini? Bwana asifiwe.
Amen.
Si ubebe 50 bob weke kwa bahasha. Ndio inasema Sauli alienda na mpango kwa Samueli na aliambiwa mahali punda zimepotelea.
Potelea.
Na andũ a kanitha ũtamenya mũkũnjigua kĩa hinya, tera ũcio ũngĩ nĩ kĩa hinya, kaba tũmenane.
Kĩa hinya.
Mũigua tũkũrutana mahira. Warema mahiri, warema na kũhinywo na guoko tũringe iteke na ciamani. Haleluya.
Amen.
Wengine wenu mnataka huruma nyingi, angalia huruma nyingi. Na ndio sababu watu wengine hapa naombeaga na waangusha chini, mtu anapiga nduru. No uko mimi nimeiobewa, mimi naombea kwa mama, nimeiobewa nikaanguka chini. Manigi thihoerwo handu itonera. Nikisikia mahali kuna itano nisikia kuna Mungu, natokeaga. Na nikisikia kitu kinaniambia anguka Njoroge, anguka, anguka, nithiaga thi. Anguka. Nikabaje ni gũtua ndetua ngĩgwa. Afadhali niambiwe nimejifa.
Nimejua.
Oh, nindiraga. Mwathani waiga ngwe. Juzi au unaanguka ni mashida yako, cia mari gũkũrĩ ũrĩ wagwa. Ine rĩu. Aciari aku. Aciari agwĩte mbere twĩ revival. Haleluya.
Amen.
Isaka alijiachilia baba yake. Baba, unataka kuchinja mimi, shika mikono. Shika miguu. Unajua tusichana tungine twa hii kanisa, sijui tunataka tuolewe na Mungu.
Ni no njetereire Ngai na ina miaka 32. Akuhikie Ngai. Mungu akuoe. Kaka yahikanagia wanjeri. Ni ujiachilie kwa kijana moja hapo tafadhali. Ukurekeria he mwana Njoroge. Tiga werekeria harĩ tũkĩrĩ na mũciĩ. Rĩu wahoya arabu Ngai akĩra kũ? Ndakwenda ĩ kamwana ũguo gaĩtagwo Njoroge ũguo njĩra-inĩ. Na kuitika kuita kuuliza. Na akanifanyisha kazi ngumu sana nilipomwambia venye Mungu ameniambia niambia ati nimupe miezi 3 aombe. Na aliomba. Unajua ukisema hakuna kazi na hapo kwenu kuna mjengo mzee, si ujiachilie mjengo tafadhali. Gutire wira ni ndirutaga kuruta wĩra mũritũ gũgwĩkwo atĩa? Tell your neighbor, jiachilie mahali tafadhali.
Jiachilie.
Nauliza, naambia wasichana hivyo ni sababu kuna tusichana tunakuwa na maringo sana. Nini na ndamu mũtongu wewe na ki. Nataka nini, nataka mute angalia. Tu honorable mtu tajiri. Wewe uko na nini? Jiachilie mahali. Safari na ya Mungu inahitaji tu Maombi.
Maombi.
Haleluya.
Amen.
Uwe taire Ngai akwĩra na mũgambo hikio atiolewa na Otieno Atieno sijui hu. Ni ujiachilie Mahali mwerekere.
Mahali.
Jiachilie mahali. Sema niko nderekeirie harĩ we mũngĩkũngĩre atĩa rĩu.
Ah, gĩrĩ na.